Na nyinyi sasa kupitia katika sera hiyo labda mna mipango yenu ni kwamba katika uimarishaji wa uchumi, si ndio?
Ndio.
Kwa mantiki hiyo labda mtaimarisha katika kivipi ili tuweze kufika pale ambako tunakuhitaji ili keki ya taifa iweze kuliwa vizuri kwa pamoja na mnawezaje labda kwa sababu mtu yoyote anaweza kusema labda unaye sponsors wa kuweza kusupport hiyo vipi?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba kama unavyofahamu Wazanzibari ni wakulima, Wazanzibari ni wavuvi.
Ndio.
Hizo ndio nyanja ambazo ukizisimamia vizuri unaweza kuwakwamua Wazanzibari katika kuleta maendeleo yao. Kwa mfano kilimo, kama nakumbuka zamani tulikuwa tuna mabonde ambayo haya yalikuwa designated kwa sababu haya yawe yanalima kwa mfano mpunga kwa ajili ya kuzalisha kulisha Wazanzibari.
Tuanze kilimo sasa.
Sehemu kubwa ya mabonde haya kwanza yamekuwa sasa hayana maji ya kutosha, kwa sababu wakati ule tunategemea maji ya mvua kulima kilimo cha kuzalisha mazao.
Okay.
Lakini isitoshe, wakati watu walipokuwa wanazaliwa wengi, watu wanahitaji maeneo ya kujenga. Kwa maeneo mengi ya kilimo yamechukuliwa na majengo. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda Zanzibar, eneo la kilimo linapungua siku hadi siku. Kwa sasa hapa sasa inabidi sasa tuhame katika sera ile ya kutumia kilimo cha kutumia mvua. Ardhi ndogo ambayo imebakia kwa ajili ya kilimo, tutumie kilimo cha umwagiliaji ili kuweza kuzalisha zaidi kwa ajili ya kulisha Wazanzibari na kupata ziada kwa ajili ya kuuza soko la nchi za nje.
Okay.
Tukija kwenye kilimo hicho hicho, ni lazima tutengeneze masoko, kwa sababu wakulima wanalima, lakini kama hakuna system ya soko iliyokaa vizuri, watakuwa mkulima analima lakini hafaidiki na kilimo chake. Kwa hiyo lazima masoko yaimarishwe, ijulikane wapi mkulima anauza mazao yake, serikali isimamie utaratibu wa kusimamia biashara za bei za mazao ya kilimo ili mkulima naye aweze kufaidika na mazao yake. Lakini ardhi tulionayo inachoka, inalimwa hiyo hiyo, lakini utumiaji wa mbolea kuweza kuihuisha ile ardhi na imekuwa mdogo. Kwa lazima tusimamie matumizi bora ya mbolea kwa ajili ya kuzalisha zaidi ili kuweza kupata kipato ambacho kitasaidia wakulima, lakini pamoja na nchi kwa ujumla wake.
Na afisa uhusiano, labda kwako hili unalionaje? Ni fursa pia kwa vijana ama vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu, inawezekana ikawa ni nafasi kwa katika eneo hili ambalo alizungumza mkurugenzi la kiuchumi katika masuala ya uwekezaji wa kilimo inaweza
Ya, hiyo ni fursa nzuri sana, na saizi Tanzania kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na ushiriki wa vijana katika swala zima la kilimo, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza kufanya jitihada kuhakikisha kwamba vijana nao wanashiriki katika kilimo kwa kuwapa maeneo ambayo kuwamilikisha maeneo ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kuwapatia pia na fedha na mikopo kwa ajili ya kuendesha kilimo.
Okay.
Changamoto ambayo ipo inaonekana kwamba vijana wengi ambao tunakulia sasa hatuoni kwamba kilimo ni fursa. Kilimo ndio uti wa mgongo.
Unafikiri kwa nini?
Na hii ni kwa sababu mimi ukiniuliza kwa nini, bado vijana wana dhana ya kilimo kile ambacho tulilima sisi tukiwa wadogo. Tunalima katika mazingira magumu, miundombinu hamna, lakini faida ya kile unachokilima huioni. Unalima leo unavuna miezi 6 7 mbele, lakini unachokivuna pia ni kidogo, hakikuwezeshi kwenda kuingia sokoni. Kwa hiyo tuna mentality ile ya kwamba kilimo kiliwahi kuua trekta, maanake trekta yenyewe ile ambayo sasa na sisi tusije invest kwenye kilimo tukaje tukapoteza yale, maanake tukafika pahala ambapo maisha yako wewe mwenyewe binafsi unaona yako katika dhiki, kwa sababu tumelima katika kilimo cha dhiki. Kwa hiyo tunadhani kwamba mpaka sasa hali ni hiyo hiyo, lakini fursa ya kilimo sasa hivi imebadilika.
Okay.
Watu wanalima kisasa, na unapolima kisasa maana yake una uwezo mkubwa kuzalisha mazao mengi, ukaenda sokoni ukauza vizuri na ukapata kipato kizuri zaidi.
Okay.
Sasa ile mentality ikiondoka, basi vijana wanaweza wakawa na fursa nzuri ya ikasaidia kuweza kujishirikisha katika kilimo.
Inaweza ikasaidia.
Lakini ni ukweli usiopingika kwamba tuna changamoto pia za mitaji. Ili uweze kufanya kilimo kiwe kilimo cha kisasa, unahitaji uwe na mtaji mkubwa, uwe na fedha ya kutosha. Sasa vijana wengi hawana hiyo.
Although tunasikia kwamba ndo serikali inatoa hiyo mikopo, lakini inaenda kisiasa zaidi, jambo ambalo linawakosesha fursa vijana wengine ambao hawako katika hiyo milengo ya kisiasa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja kubwa sana.
Okay. Ya, na wakati huo basi mkurugenzi ameanza kuligusia la kilimo na wewe pia umelikazia kazia hapo. Alianza kuiainisha pia na eneo la bahari. Kukoje? Kwa mfano labda hicho chama cha wananchi CUF kikapata na fursa hiyo, mnajikitakita vipi katika kuitumia bahari ambayo kama ni sehemu ya uchumi? Unahisi kuna tija ipi?
Unajua ndugu mtangazaji, katika eneo ambalo halijatumika ipasavyo ni eneo la bahari.
Aha.
Wavuvi wetu wengi ambao wanavua katika maeneo ya maili 2, 3 mpaka 4 tu kutoka kwenye ufukwe wa visiwa.
Okay.
Lakini shehena kubwa ya samaki kwa bahari kuu. Tena samaki wale ambao unachagua sawa soko, wanaotakiwa na soko kabisa wako kule. Sasa ili kuleta mapinduzi ya uvuvi, kwa lazima ubadilishe kwanza ile dhana ya wavuvi wetu ya kizamani ya kuvua kwa mshipi, kuvua kwa nyavu za kukokotoa na nini.
Yeah.
Twende katika vyombo vya kisasa vya kuvua bahari kuu kwa ajili ya kupata samaki wa soko na samaki kwa ajili ya kulisha Wazanzibari. Na hii inahitaji kwanza kupata meli za kisasa za kuvua. Nakumbuka mwaka miaka ile ya 2000 na nimesahau mwaka halisi hasa, lakini kulikuwa na ziara ilifanywa na aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Kikwete, alikwenda Seychelles kutembelea Seychelles kule miradi ya kilimo na ya uvuvi hasa.
Okay.
Sasa alikwenda katika kiwanda ambacho kinatengeneza meli za kisasa za kuvua, inaitwa the long line fishing.
Ndio.
Na kwa kweli ameona iko fursa kubwa sana ikiwa serikali ita invest katika kuleta zile meli, kuwapatia wavuvi kwa mkopo, wakaweza kuvua bahari kuu, wakapata samaki wa kutosha, tukajenga viwanda vya kuchakata minofu ya kuuza samaki, tutazalisha ajira kwenye viwanda, lakini pia tutakuwa tuna minofu ya kuuza nchi za nje kwa ajili ya biashara za kupata foreign currency. Sasa Zanzibar ni visiwa vidogo sana na ina watu karibu milioni 1 na kwa sensa iliyopita. Sasa hapa tukiinvest vya kutosha kuweza kupatia wavuvi wetu meli za kisasa za kuvua, wakaenda kuvua bahari kuu, na kuhakikishia ndani ya muda mfupi kitaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi katika sekta ya uvuvi. Lakini pia zao la mwani. Zao la mwani limekuwa maarufu sasa, linalimwa katika coast za Zanzibar. Mwani zamani ulikuwa hauna bei, hata sasa bei haitoshi hata hivyo, lakini bado bei imeongezeka. Imetoka 300 mpaka 900 sasa hivi mpaka kwa kilo, mpaka 1000 kwa kilo. Ikiimarishwa ule uvuvi, yani ukulima wa mwani, kwa maana ya kwamba tukaengage kina mama wanaoishi katika fukwe za Zanzibar wakaweza kulima mwani wa kutosha na bei ikasimama na serikali, basi pia itaweza kukwamua kina mama kiuchumi kwa kuweza kupata fedha kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya nyumbani. Kwa hiyo kina baba wanavua bahari kuu wanapata samaki, serikali inachakata minofu kupeleka nchi za nje, lakini pia wanapata ajira kwa ajili ya vijana, ajira kwa ajili ya kina mama, na kuweza kuwakwamua kina mama na vijana katika swala zima la kuletea uchumi.